Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika mchuzi wa samaki mbichi aina kambale. Viungo nitakavyotumia ni nyanya, hoho, kitunguu maji, kitunguu swaumu, ukipata pia na hoho nyekundu na tangawizi ukiongeza itakuwa ni vizuri pia. Nitatumia pia viazi mbatata, paprika, karipoda au binzari ya mchuzi, pilipili manga pamoja na samaki aina ya kambale. Nitakatakata nyanya, hoho na vitunguu maji kwa vipande vikubwa na nitavisaga kwa pamoja ikiwemo na kitunguu swaumu. Pia huleta ladha nzuri na harufu nzuri kwenye mchuzi. Baada ya kumaliza nitaviweka kwenye jagi la blender, nitaweka maji kidogo kwa ajili ya kwenda kusaga. Na hapa baada ya kusaga mchanganyiko kama huo, kwenye sufuria nitaweka mafuta kiasi ya kupikia. Baada ya kuchemka nitaweka vitunguu. Nilitumia tena vitunguu kwa sababu vitunguu huleta ladha nzuri na harufu nzuri kwenye mchuzi. Nitavikaanga mpaka viwe vya kahawia na nitaweka mchanganyiko na nitauacha mchanganyiko au nitauchemsha jikoni mpaka uive kabisa. Wakati mchanganyiko unaiva, nitaweka vipande vya samaki kwenye maji ya moto kwa dakika 2 mpaka 3. Hii husaidia kuleta ugumu kwenye ngozi ya juu ya samaki, na pale unapopika samaki wako asikatike katika au asimonyoke kwenye mchuzi, na pia huondoa shombo kidogo. Kwa hiyo ni vizuri uweke kwa dakika 3 mpaka 2 na utoe. Na hapa nitatoa kama hivyo, kisha mtoa kwenye maji ya moto. Wakati huo mchanganyiko wetu tayari umeshaiva, ulipungua maji, kwa hiyo niliongeza maji kidogo. Nitaweka viazi mbatata. Viazi mbatata sio lazima, kama sio mpenzi utaacha kutumia. Nitachanganya na nitaweka vipande vya samaki. Hapa kabla ya kuweka vipande ni vizuri ukaweka vile viungo vingine ambavyo ni paprika na karipoda ili iwe rahisi kuchanganya kabla hujatupia vipande vya samaki. Kwa hapa mimi nisahau niliweka kabla, kwa hiyo nitaweka paprika pamoja na karipoda na pilipili manga na nitachanganya kwa uangalifu kwa sababu huyu samaki haitakiwi mchanganye ovyo ovyo, mchanganye kwa vurugu, utamkatakata kwa sababu ni mlaini sana. Na nitaacha kwa dakika 10 hadi 15 aive. Pia video ya kumsafisha samaki huyu nitaweka linki hapo chini. Na baada ya dakika 15 mchuzi wangu wa samaki mbichi tayari. Na nilipika mchuzi wangu, nilipendelea uwe mzito, kwa hiyo nawe utapika uwe mwepesi au mzito, ni vile utakavyopenda wewe. Na mchuzi huu au samaki huyu utamla kwa chakula ukipendacho. Kama wewe ni mgeni na ndio mara yako ya kwanza umegundua chaneli yangu na umependa video zangu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, comment hapo chini. Mpaka wakati mwingine, bye.